Msikilizeni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha auha ilai an tawadau hatta yaftakhir ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Allah kanipa wahi mimi an tawadau, kuto kujikweza nyinyi, kujidogosha nyinyi, ukaona wewe uko chini juu ya mwenzako, mwenzako yuko juu. Jambo hili kanipa wahi ya Allah, an tawadau bainakum hatta yaftakhir ahadun ala ahad, mpaka asijifakharishe mwingine juu ya mwingine. Wa fakhr yakun amma alkibr au taadhum. Kibr inakuwa fakhr, inakuwa una kibr au kujikweza, kujifanya wewe mkubwa. Tukufu Islam. Wal kibr, wama maana alkibr? Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, alkibru batru alhaqi wa ghamtu an-nas. Alkibru batru alhaq wa ghamtu an-nas. Ukitaka definition nzuri ya kibri ni kibri ni nini? Vile kupinga haki, kila jambo, hata kama jambo ni haki wewe unalipinga pinga, kwa sababu wewe sio wewe uliosema, basi wewe una kibri. Lakini wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu kwamba si lolote si chochote watu, au wewe ndio wewe, bila wewe watu hawaendi. Wa ghamtu nnas. Walbaghi yakun, baghi ya saubaya inakuwa nini? Inakuwa ni ile udwan wa dhulm, kwamba wewe atanifanya nini mimi huyu, mimi sina kila kitu, atafanya nini? Wadogo tu hao. Una uwezo wa kufanya kitu? Mtume katukataza, hata ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wa jambo lolote, basi usije ukafanya hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala auha ilayya an tawadau hatta la yaftakhir ahadukum ala ahad wala yabghi ahadun ahad wala yadkhulu aljannata man kana lahu fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. La yadkhulu aljanna, haingii peponi. Man kana fi qalbihi, yoyote ambaye katika moyo wake mithqala dharra. Taarifuna maana mithqala dharra? Chembe ndogo, mithqal, hata ile mzigo wa sisimizi anaubeba ule kidogo, wewe una chembe ya kibri, hutoingia peponi. Kwa hiyo sifa nzuri ya kujiepuka na kibri, kuwa chini, kuwa na tawadhu. Na tawadhu, watukufu Islam, tawadhu, tawadhu ni vile wewe unapotoka nyumbani kwako ukaona wenzako wote wako juu kuliko wewe, ukaona wenzako wote kwamba wao wacha Mungu kuliko wewe, wewe bado watakiwa ujitengeneze katika ucha Mungu wako.